وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الحبيب المصطفى في حديثه الشريف: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi binadamu kisha akatuchagulia dini ya Kiislamu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa sisi ni Waislamu. Kisha akajalia ndani ya Uislamu huu kuna mafunzo ambayo kwamba lau tutayafanya au lau yale mafunzo tutayafuata, basi tutaishi maisha bora hapa duniani na kesho akhira. Na ndio utaona ndiye huyu huyu Allah Jalla Jalalu aliyetupangia ama aliyetuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe ni kielelezi bora kwetu sisi. Sasa ihuwaje baada ya kuwa sisi ni Waislamu, dini anayoikubali yeye Allah, kisha ndani yake twateseka, twapata taabu, twasumbuka? Na tukisema kusumbuka ni katika kila nyanja za kimaisha ya binadamu. Muislamu huwa yuiona hata ile riziki yake huwa kuipata kwake ni tabu kuliko asokuwa Muislamu. Lazima liko tatizo baada ya kuwa Ibilisi amekataa kufuata amri ya Allah kumsujudia Adam, kisha Ibilisi huyu huyu akamwambia Mwenyezi Mungu kuwa atamharibia maisha binadamu. Kisha Ibilisi huyu huyu akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongeze muda wa kuishi. Mwenyezi Mungu katika maombi yake akayakubali. Angalia nukta muhimu sana, tujue yale makosa yetu sisi Waislamu yako mahali gani. Na mimi nikiwa nazungumza general, wewe usielewe general, usielewe kiama, wewe elewa kivyako wewe mwenyewe tu, kisingul peke yako. Ibilisi baada ya kufanya aliyoyafanya na amri haitaki ya Allah, lakini alipomwambia Mwenyezi Mungu nipe muda, Mungu akamwambia haya, wewe utakuwa minal mundharin, takupa muda mpaka pale ambapo kwamba utakapofika tunapotaka sisi, na wewe naye utakufa. Lakini Ibilisi ndiye kiumbe cha mwisho atakayekufa kabla ya malaika watano: Jibril, Mikail, Israfil, Israil, malaika wanne. Kabla ya kufa malaika wanne, yeye ndo atakuwa yuko wa mwisho mwisho.
Kwa yale maombi aliyokubaliwa na Mwenyezi Mungu. Huwaje mimi na wewe tuswali swala tano tuombe tusipewe? Huoni sisi tuna makosa zaidi ya yule Ibilisi? Wewe wao swali ambayo kwamba ile swala ni amri ya Allah, kisha baada ya kuwa waswali waomba hujibiwi. Tusiangalie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yuajibu dua katika sehemu tatu, phase tatu. Sisi tuangalie tu yale tuombayo sisi twapata. Kutoka kuinukia kwangu twaona maonevu ya Israeli wanavyoonea ndugu zetu Palestina kutoka miaka 70. Twaomba dua mpaka tumechoka kuomba dua, astaghfirullah, lakini mambo ni yale yale, wala hatuoni kubadilika, bali ndio kila kukicha kwa zidi. Kuna tatizo gani baina yetu sisi? Au wewe una tatizo gani kuwa dua yako haikubaliwi? Na tukubali sote kwamba dua haikubaliki, mimi na wewe tukubali. Kwa sababu gani? Twaiona ile life tunaoishi kwamba hapa kunao makosa yangu. Mimi naomba, nataka kitu fulani hakiwi, na mimi nitazuia mahali pamoja tu, tuzuie tu kwenye riski yetu, biashara zetu, pesa zetu, kupata kwetu. Alhamdulillah, mtu atamka asubuhi, wenda mbio, watafuta, wapanda, ukishuka, wenda ukona, ukirudi, pesa umeipata, ukiipata waona hukufanya lolote. Waomba, wataka pesa, Mungu akujalia umpata pesa. Baada ya kuzitia mkononi siku mbili siku tatu, wafikiria mpaka yule mtu kumweleza pesa zangu ninazitumia namna gani, wewe waona huelewi utaanza wapi. Yani tumekuwa confused, na hii confusion ilikuwa iwe na non-Muslim, si Waislamu. Baada ya kuwa tushaingia dini ya Kiislamu, sisi alikuwa hatutakiwi tuwe confused, lakini tumekuwa confused zaidi ya non-Muslim. Je, Mwenyezi Mungu hatutaki? Baada ya kuwa tumeingia dini yake, Mungu hatutaka, Allah jalla jalalu. Kuna makosa ambayo kwamba wayafanya wewe, ndio maisha hayakuendei vizuri. Na hapa nataka kuchukua nukuu moja tu ya mafunzo ambayo kwamba tukitoka hapa tujaribuni kurekebisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatosheleza, au sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zatutosheleza sisi tuishi maisha bora hapa duniani na kesho akhira. Usinambie kwamba tu Waislamu au usifikirie tu Waislamu kuja hapa duniani basi tunkuja tupate tabu. Hatukuja kupata tabu bwana sisi, wala Mwenyezi Mungu hakutupangia tupate tabu. Zile tabu twazitafuta wenyewe sisi, si Allah. Tabu twajiingiza wenyewe. Tena baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutueleza fanya hivi utapata mazuri, sisi huenda kinyume kabisa. Hadithi niloitaja iko kwenye Sahihaini, ni hadithi ambayo kwamba lau twaifuatiliza katika juma zetu hizi, basi itakwenda kama episode. Juma hii kifungu kimoja, juma hili kifungu cha pili, juma hii kifungu cha tatu, juma hii kifungu cha nne. Lau twaifuatilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo shida sugu kwetu sisi Waislamu, ndiyo matatizo sugu. Sikiza hadithi tamu kama hii.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yoyote anayetaka kukunjuliwa riziki yake. Wewe wataka riziki yako ikunjuke, riziki ikunjuke, sio riziki kwa nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza ile riziki ikunjuliwe. Hakuna riziki mbaya, lakini ile riziki ulionayo haiko kunjufu, haiko wasia. Pale tukisema rahmatullahi wasia, rehma ya Mwenyezi Mungu ni pana, kila kitu kina rehma. Watoto wana rehma, yani ule mtoto kisha kuzaa wa kiume wa kike tayari ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa utaipata ile rehma yenyewe umeibana bana wewe. Rehma sisi tunazikunja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa katika kuna jambo tukilifanya sisi, Mwenyezi Mungu atakunjua zile riziki zetu, mapato yetu, pesa zetu. Wajua, nikikwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa riziki, wewe kazi unayo kama nilivyosema mwanzo, mshahara upewao mzuri, kazi unayo, mshahara alhamdulillah unaopewa ni mzuri. Wewe mwenyewe ulipo apply kazi ukaulizwa kabisa mshahara nataka ngapi, ukajaza mwenyewe, nataka pesa fulani, nataka allowance fulani, zimekubalika kabisa. Kisha mbona una shida bado? Umsikie mtu kabisa kama alhamdulillah, kazi nzuri bwana, kazi nzuri, basi tupe na sisi kidogo posho. Hana. Na akikwambia pengine atakwambia zile shida, wewe jobless utajiona una raha hata kumshinda yeye. Kwa sababu gani? Yale maisha yamejibana maisha yetu. Kazi unayo, biashara iko, lakini bado unakabika, wajiona mambo si mazuri. Mke unaye, alhamdulillah, watoto una wa kiume una wa kike, shida iko. Lakini watoto hawa hawakushushi kwa special branch huko. Leo uko kwa OCS, kesho kutwa jirani wa kushtakia, leo skuli waitwa, kesho kutwa umeitwa kwa OCPD, leo watoto wakusumbua. Kwa sababu gani? Yale maisha yenyewe yanjibana. Watoto unao, lakini dhiki ulionao ajabu. Wewe angalia yale maisha yalivyokuwa confused, yalivyotuga, yalivyotuumiza. Baba na mama watazaa watoto 7, 8, 9, 10. Baba na mama wengine huweza kazaa mpaka 18, watoto 18, 17. Si maisha yetu sasa ya century yetu sasa, wazee wetu wa 70 na 60. Mzee alikuwa akizaa watoto si chini pengine 18, 15. Mzee hakuzaa kabisa watoto 10. Huyo hakuzaa kabisa, alikuwa hana time huyo. Lakini modern life, maisha kisasa yametuletea, wewe ukizaa mtoto zaidi ya watatu wajiona kama si binadamu tena. Wataka watoto wetu wataka wapate mtoto wa kiume na mtoto wa kike, basi akombe maisha yametimia, ashamaliza kazi. Kwa sababu gani? Ile dhiki tulionayo ndani ya moyo wetu ndio inayotupeleka kuona yale maisha hayendi. Lakini angalia kinyume cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kuzaa ndio kukunjuliwa riski, lakini sisi twaona kule kutozaa ndio riski yetu kukunduka. Angalia tulivyo confusiwa zile akili zetu, tulivyokuwa brainwashed. Akili zetu zatuambia kufanya family planning ndio kuendelea na kujipanga katika maisha. Ile si family planning, ile si kuplan familia, ile waplaniwa maisha yako. Kumbe ndio twajiharibia maisha yetu. Basi wallahi mwanamke na mume ameoana leo, akwambia basi ngoja kaa baada ya miaka 5 ndio tutaanza kuzaa.
Hiyo miaka 5 alikwambia wewe utafika mwaka mmoja tu nani? Kwamba hatuna haraka sisi, taanza kuzaa sisi inshallah miaka miwili mitatu, hata kidogo kwanza tule pare pare hivi na hivi. Hawamalizi hata mwezi washatana. Lakini ni kule kuwa brainwash ya kwamba ukiwa na watoto watatu utasomesha vipi? Tena mzee akaja kwambia kabisa, vipi mbona zazaja mwaka jana za mwaka unza, upate mwanamke mwingine mwenyewe kabisa ukwambia bwana, mimi bwana sitaki tena kuzaa, sitaki tena kuzaa kabisa, mtoto mmoja khalas, shamaliza. Pengine nikizaa basi nitazaa baada ya miaka 8. Yukwambia. Na sisi akili shatukubali kwamba kuizaa watoto wengi maisha takushinda. Suala ni moja tu, hawa wazee wetu watoto 15, 10, 9 walikuwa wakilelea vipi watoto wao? Huoni hapa kuna kitu ambacho kwamba kimekosekana? Population inkwa kubwa mara 10 yake, mara 10 ya 70s, mara 10 ya 80s, mara 10 ya 90s. Population ilivyokuwa kubwa ni ajabu. Malindi yetu hii, kura za 2014 tulikuwa watu hata 100,000 hatujafika. Sasa hii tuko 100,000 plus twenda sisi. Malindi tu, Malindi Town, wakazi wa Malindi Town. Tena Malindi Town na kupa hesabu hii na kupa hesabu ya wale waliochukua kadi ya kura. Kila kukicha hesabu ya panda, na sisi imani yetu bado ya kwamba Allah, ukiwa na watoto wengi bwana ndo mambo yataharibika. Skuli mafii magumu, shida hivi na hivi na hivi. Mambo wallahi, chakula utakitoa wapi bwana? Hao mtoto mmoja uje raundi ya pili bwana, inshallah mathna wa thulatha wa rubaa, ongeza mke ya pili. Huyo mmoja yuanishinda, nitamuongeza wa pili mimi. Kwa sababu tumekuwa brainwash. Ile akili yetu haikubali kwamba kuzaa ndio kukunjuliwa riski, haikubali. Maanake ikiwa ahadi ya Mwenyezi Mungu, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kila binadamu riziki yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu riziki yake iko kwa Allah. Kila mtu, narudia tena mara ya pili, ya tatu. Sasa wewe, mimi nikimtukua mwanao na nikachukua watoto wengine watano nikawaleta kwangu nyumbani, ile riziki itakuja kwangu, haiji tena kwako. Angalia maneno ya Mtume ndio yako hivi. Sisi tumekuwa brainwashed kwamba unaona ule mwanao nao kuna wajirani wa yatima, wewe kumwangalia waona kwako kwesha, kumbe kwako ndio kwaendelea. Angalia haya ni maisha yaliokuja kutuharibu kabisa. Kisa sasa wewe walalamika maisha. Twalalamika maisha vipi? Na kuikunjua ile riski yetu hatutaki. Yani Mtume anatupa formation. Wataka wewe mshahara, yani wanake wafikiria akili yako akwambia, au sisi tulivyobadilishwa akili hiyo kwamba wewe inshallah ukiwa na mshahara mkubwa ndio maisha yako yatakuwa mazuri. Akili yetu atuambia hivyo. Kumbe hujui katika mfumo wa kidemokrasia yule anayekula mshahara mkubwa ndio mwizi mkubwa. Katika mfumo wa kidemokrasia yule anayekula mshahara mwingi ndio mwizi mkubwa. Ma CEO hao ndio wizi ajabu. Wabunge ndio wizi ajabu. Maseneta ndio wadhulumu ajabu. Hizi ndio line hiyo inakwenda. Hapa ndio utaelewa kwamba oh, kumbe pesa haziendeshi maisha, lakini kuna sunna za Mtume tukizifanya zitaendesha maisha. Sasa lazima tujaribu kuitia antivirus katika brain zetu, tuzielewe zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukimtukua yule yatima, mafunzo ya Mtume ni kafilul yatam. Kafil yule yatima ukae naye benti hivi, yule yatima umtukue nyumbani kwako ukae naye, Huu mfumo wetu wa kujenga madrasa twajaza mayatima ndani, huu wetu sisi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu mtaa wa Majengo Central una mayatima wangapi? Mayatima ni 44. Tuko wa famili ngapi? 450. Kila familia tuko mayatima moja moja. Hiyo ndio sunna Mtume. Kisha wale mayatima twawalea majumbani kama ninavyolea mwanangu. Haya ndio mafunzo sisi tumebadilisha. Sisi twafanya ni kitega uchumi. Utukua mayatima watie ndani mahali pamoja wote, kisha waandike orphanage. Basi sasa jae wapokea pesa na cheki tu. Sisi twafanya biashara, kuna mchango wa mayatima, biashara ile sio sunna Mtume. Yatima hachangiwi bwana, tusitendekezane. Yatima yuangaliwa kama anavyoangaliwa mwanao. Hatuiwezi kazi tusiharibu dini ya kwamba tunasimama hapa jamaa, tuna yatima hapa. Kwanza muulize tu, wewe unaye mtoto? Naye mtoto, mshike ndani ya nyumbani yatima. Yatima twawalea majumbani. Yatima halelewi kwenye nyumba au duka au soko au skuli. Na nakwambia tena, ni utega uchumi ule. Mimi nakwambia kwa sababu hakuna kitu chengine chochote kinachotufanya sisi tusiwatukue wale mayatima tulele nyumbani. Mama ana mayatima wawili, ikiwa hamuwezi kumuoa basi watukueni wale watoto. Ikiwa hamuwezi kutukua wale watoto, fully promise au mtegemeze yule mtoto yatima, umlee kikamilifu. Kuanzia leo maisha kamili ya huyu mtoto mama yangu mimi, kula kwake, skuli kwake, kila kitu kwake. Sitaki kuona mtoto enda wapi. Siku hizi sivyo, mtoto yatima, kuna ofisi ya mayatima, nenda mtoto atoka. Haya sio yale Mtume aliyotuambia. Mtoto antoka asimama, mama yuangojea kupokea nguo ya mtoto wake yatima ale yule mtoto yatima. Sio hayo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hataki kuona chozi au huzuniko la yule yatima. Na ndio Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, asema katika nyumba zote ulimwenguni hakuna nyumba inaopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama nyumba fihi yatimu yukram, ndani ya nyumba ile kuna yatima akirimiwa. Ati wewe wanaambia wallahi ustadhi, shida tuna shida sana. Unaye yatima nyumbani? Huna. Tafuta yatima, kazi yote shida yote itaondoka. Wanaletea mimi maneno mengi yani. Wewe una matatizo, tafuta yatima umsponsor, umfanye yule yatima asahau kama kuna baba. Yani yule yatima akiulizwa babake nani, aseme babangu Ustadh Omar. Aifika hajui, yani atamani afadhali yule babangu afe. Haya ndio sunna za Mtume hizi. Leo twalalamika sisi maisha si mazuri, hayawi mpaka turudi kule kwa Mtume alivyotueleza sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nakuleta kwenye mada nyingine, hiyo mmekupa ni moja, nakupa nyingine. Man ahabba, yule mwenye kupenda ile riski ikunjuliwe, riski ikunjuke, na kila mtu ataka hilo. Lakini sisi yani mikakati yetu tunaoipanga ni kupanua biashara, si kukunjua zile riski. Narudia tena, kule kukunjuka riski, waweza ukawa wewe ni jobless, lakini the happiest man in town, jobless kabisa. Lakini jamaa akikuona mwenyewe washika kitu, no, huyu viatu anvitoa wapi? Simu antoa wapi? Jobless. Na ukamwona mtu ana mshahara wa ajabu, lakini anavovaa wewe mwenyewe utashika kitwa, no, huyu vipi huyu? Hali ya nyumbani kwake ukiona wewe hairidhishi. Na ukamwona mtu nyumbani kwake middle class, lakini ukiingia nyumbani kwake raha tu, na wala kitu kidogo tutapata, pengine wankula mkate na Blue Band na chai kusha. Umwone yule mwingine ana samaki wa kupaka, samaki wa kukaanga kaida, samaki waliopikwa na maji, maini, kuku, pilau, sambusa ziko mezani, lakini kuishika ile sambusa hawezi kwa sababu ya matukano ya mkewe.
Sisi tusikimbie kupata mshahara, tukimbie ile riski ikunjuliwe na Allah. Riski yako iko, hata ukawa jobless, riski iko. Unajua sisi akili yetu huona ile riski ni kule kufanya kazi ndo riski. Riski ile ya Mwenyezi Mungu aliyoisema, hata wewe ukaulala kitanda paralyze, itakuja mpaka hapo chini ya kitanda. Waijua ni riski gani hiyo? Asema man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi. Sasa wataka riziki yako ikunjuke? Naam, hakuna sotaka. Au lugha nzuri, unajua ukitaja riziki mtu ajifanya haielewi. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yule mwenye kupenda akunjuliwe katika pato lake la pesa. Wataka pesa wewe? Kila mtu atakwambia naam, nataka pesa. Lakini mwambie riziki, mtu jifanya haelewi. Wataka pesa, wataka pesa. Sasa Mtume akamwambia maisha yetu ya binadamu yote yako kwenye pesa, kutafuta riziki na kitu chingine cha pili nichi, wayunsau lahu fi atharihi. Na wataka maisha kunjufu, maisha marefu, wataka kuishi maisha marefu, maisha kunjufu. Hakuna sotaka kuishi, kila mtu ataka kuishi, lakini maisha mazuri wayataka. Naam, Mtume asema falyasil rahimahu, unga uzao, unga uzao, jamaa, ile relationship ile iunge. Pesa utapata na maisha marefu utakuwa nayo na maisha mazuri utakuwa nayo. Unga ule uzao basi, hakuna kitu kingine zaidi. Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, sio swali swala tano hata haimo kamwe, funga Arafa hata haimo kabisa. Sijui basi ustadhi, inshallah kufunga sita haikutajwa bwana, ilotajwa pesa kukunjuka na kazi kwenda vizuri ni silatu rahim, relationship yako wewe. Mtu wa kwanza wa kuungwa nani? Ni mama. Tukizungumza habari ya kinship hapa, mtu wa kwanza kuungwa ni mama. Na angalia Mtume alivyokuja kali, angalia zile statement za Mtume zikija, wewe mpaka uwe utakuwa uzichunguza. Sallallahu alaihi wasallam asema Mtume, la yadkhulu aljannata qati'u rahim, haingii peponi, haingii peponi, haingii peponi yule anayekata uzao. Khalas, hakuna sijui kona kona wala, maadamu wewe na mamako ndio wa kwanza, kuna dosari, huingii peponi. Tusidanganyane bwana. Na haya anasema tena, kwa nini niko kwenye kali hapo? Kwa sababu haya maisha tunaoishi ya shida ni kwa sababu relationship yetu si nzuri. Hii silatu rahim, hii ibada hii sisi kwetu hakuna. Sasa Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza ni mama. Tena angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoipanga ile relationship ya kuungwa. Sahaba amwambia Rasulullah, nani nitamuunga wa kwanza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mama. Akamwambia pili, akasema mama. Akamwambia baada ya mama, mama. Tatu. Kisha namba 2 ndio baba. Baba usione wivu, sisi ndio mababa eh? Usione wivu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam antweka namba 4. Mama, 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 kisha baba. Yani ikiona shilingi 1000 wewe, basi ile 1000 atakumpa baba na mama, pengine baba na mama ko mbalimbali, basi kwanza toa 100 mama, 100 mama, 100 mama, kisha baba mpe 200. Atalalamika, lakini mpe hivyo 200, kwani atajua? Lakini ile daraja ya mama, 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 kisha ndio baba. Asemai ni Mtume, asemai si Uhuru Muigai Kenyatta bwana, asemai ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama, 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 kisha ndio baba. Sasa pengine utasema ya Rasulullah, mbona baba yuko wapi? Wewe hujui yule mama radhi zake ni baba. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hikma alikuwa nayo. Yule mama radhi zake ni baba. Sasa yule mtoto ampende mama atakavyompenda, yule mama naye haendi kitu bila baba.
Hatoki bila baba, haingi mahali bila baba, hana ruhusa bila baba, kila afanyacho mpaka baba. Sasa yule mtoto, wewe baba ndio utakiwa mwambie mtoto wako, mwangalie mamako, kisha yule mama atakuangalia wewe. Lakini utamwona baba aona kama ameonewa kwenye radhi hayu. Mtu wa kwanza ni mama. Na angalia swahaba aliyekuja akataka kujoin na mtume kwenye jihadi. Hakuna wakati wa mtume, hakuna alikuwa ibada kubwa kama jihadi fi sabilillah. Watu wajitolee mali yao au nafsi zako, uende ukapigane, ufle mbali, haya khalas, uipate pepo. Kijana amekuja safari aliyotoka mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia jihadu ya Rasulullah, nimekuja ya Rasulullah, nataka kwenda jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia, Mtume akamwangalia, kisha akamuuliza, unao wazazi? Akaambia baba sina, nina mama. Akabarudi kwa mamako kamlee basi. Hiyo zaidi ya jihadi. Mtu akatazwa kwenda kupigana jihadi kwa ajili ya kumwangalia mama. We fikiria hii ni ibada aina gani? Kisha sisi tumechukua very simple. Ah, mama si shauri yake, mama asumbua bwana. Kwa kuwa umpata kichuna kidogo, umpata kimwanamke kidogo kidogo, chinkutila malipstiki, wajiona mama afai tena. Huyo ndo afai bwana, akukoteza pepo huyo. Yeye watengeza kwake, yeye kula na mamake na babake atengeza, wewe ndio wakuharibia. Na hii ndio generation yetu wa sasa. Akisha kuona kiminiskati kinkuja, basi hata mama ona, mama wasting my time, mama asumbua, mama asumbua. Wewe kuna jema gani utakalolipa mzazi wako wewe? Anishkurli waliwalidai, shukurani baada ya Allah ni wazazi. Na angalia Mwenyezi Mungu hakusema anishkurli, shukuru yeye Mwenyezi Mungu kisha na Mtume Muhammad. Kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ana wazazi. Haina haja kumshukuru Mtume, mshukuru wewe Mungu kisha mzazi wako, kwa sababu Mtume mwenyewe naye ana wazazi na ni mzazi yeye. Uione ile level ya wazazi. Mzazi hata akafanya baya lolote ni haramu kumlipa. Sikiza, tuelewane kitu kimoja. Mzazi hata akakufanya baya, wallahi babangu mimi aliponioa hakunisomesha, ni wewe ndio utakaomsomesha. Ndio Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, laysa alwasilu laysa alwasil, si kuunga uzao kule kumfuata babako baada ya kuwa masikizana, lakini silatu rahim ni kuunga yule aliyekukata. Anti yako hataki kuja, wewe ndio waenda. Hiyo ndio silatu rahim inaitwa. Silatu rahim, anti yako haji kwako ndio waenda, ammi yako haji waenda, ndugu yako haji waenda, hakutumi message ankubloki, wanunua line nyingine, wamtumia tu ile message iende ya Juma al-Karim. Hiyo ndio silatu rahim. Lakini silatu rahim babako yuaja na waenda, silatu rahim. Mtume kwamba silatu rahim ni ile wafikiria nani kidogo hatujaonana siku tano, mtafuta njia gani, mbinu ya kuonana. Hizi ndio asbab za kutufanya sisi riski yetu ikunjuke, ipanuke, iwe nzuri, pesa zetu zibariki. Kule kubarikiwa ni kwa sababu ya sunna za Mtume tunazozifanya zikafanyika. Lakini ukakosa baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukapata kazi gani yoyote utakayopata. Sasa kuna vijisababu vinatufanya sisi maisha yetu yakawa magumu. Moja katika sababu ni ile relationship ya jamaa hatuiungi vizuri. Na hapa tu mimi nimesema kwanza ni mama, kisha ni baba. Yule mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, babangu ankufa, mamangu ankufa, ndio nenda akasilatu rahim inkwisha. Akamwambia la, silatu rahim haijesha. Silatu rahim kwanza kuna ndugu zake babako, kuna ndugu zake mamako, swila yaendelea. Kuna kumwombea dua babako, kuna kumwombea dua mamako, swila tuendelea. Kuna kukatazika kwa yale baba yako hayapendi. Babako alikuwa hapendi uvuta sigara, ukivuta sigara birrul walidaini waiharibu. Babako alikuwa hapendi utoke usiku, basi ankufa pia usiyafanye vile vile. Ile ndio silatu rahim ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambie. Yule bwana baada ya kuzika mama yake ashamzika, amuuliza Saidna Umar radhiallahu anhu, ya Saidna Umar radhiallahu anhu, ya amiri almu'minin, mimi nimemtumikia mamangu, Alikuwa mgonjwa, nikamwangalia, nikamsimamia mpaka nimemzika. Waona kwamba nimefanya wema kwa mamangu. Akamwambia hukufanya lolote. Saidna Umar amjibu yule Muislamu mwenzake, amba hukufanya chochote, 0% kabisa. Akamwambia kwa nini? Akamwambia mamako alikuwa yukulea uwe mkubwa wewe. Wewe ukimlea babako na mamako wamlea afe. Hakuna hata siku moja wampa babako pesa, baba utakuwa baba kufa. Leo ukimtumia credit wamwambia baba mama kufa. Lakini yule mtoto mama yuko tayari apunguziwe ile miaka yake, ampe yule mwanawe aende mbele. Kisha yeye atiada wajiona mfanya kubwa sana, hakuna hata kimoja utakachokifanya. Tujaribuni kutengeza maisha yetu katika silatu rahim ili tutengezewe katika mambo yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijafanya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الحبيب المصطفى في حديثه الشريف: من أحب أن يبسط له في رزقه.